Itakuwa hiyo ndio.
Jobu ingia ndani kule kwenye gari. Jobu ingia wewe ndani kule.
Sogeza mbele.
Kwa upande huu. Nyanyua juu. Niende kule kichwani kule.
Nyanyueni kidogo sisi tuna
Toa toroli mjomba. Kisha mjomba iende kwa kichwani kule.
Toa jobu hilo.
Megemezea sasa mimi
Toa kabisa. Toa toroli.
Nyanyua hapo.
Haina shida. Shika chini, Shika chini kabisa.
Shika chini.
Shika chini kabisa, kuna kidude hapo. Shika chini kabisa. Hebu ingia kwenye gari, kanyaga hivyo vizuri hapo. Tena. Tena.
Wewe umefika mwisho.
Unga. Usikae mbali sana, usikae mbali na
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Timothy uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Na sasa tutaanza maandamano kuingia kanisani kwa ajili ya ibada ya misa.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Tunaomba tuketi tusikilize wasifu wa marehemu.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Msomo, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Henry Chamungu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa mapadri, wapendwa mafrateli, wapendwa watawa na waumini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia au wasifu wa marehemu Padri Timothy Andugile Mwanjonde. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1975 kitongoji cha Lusungo, kijiji cha Bugoba, kata ya Kisondela, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1989 alipata sakramenti zote za kuingizwa katika Ukristo, yaani ubatizo, komunio ya kwanza pamoja na kipaimara. Mwaka 1985 mpaka mwaka 1991 alipata elimu ya shule ya msingi Kisa. 1992 mpaka mwaka 1998 alipata elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita seminari ya Kaengesa iliyoko Sumbawanga. Mwaka 1998 mpaka mwaka 1999 alikuwa mwaka wa malezi kituo cha Irambo. 1999 mpaka 2002 alipata elimu ya falsafa seminari kuu ya Kibosho. 2000 mpaka 2007 elimu ya taalimungu teolojia seminari kuu ya Segerea. Mwaka 2005 mpaka 2006 alifanya mwaka wa kichungaji parokia ya Rupa huko Mbeya. Tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2007 alipata daraja la usemasi katika seminari ya Segerea. Tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2007 alipata daraja la upadirisho parokia ya Kisa huko Mbeya. 2007 mpaka 2008 paroko msaidizi parokia ya Kyela huko Mbeya. 2008 mpaka 2022 masomoni na utumeni kule Italia. 2012 alihitimu shahada ya sosiolojia chuo kikuu cha Gregoriana huko Roma. 2018 alihitimu masomo yake ya PhD uzamivu katika sayansi na siasa huko mji wa Firenze, Italia. Mwaka huo huo 2018 aliteuliwa kuwa mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambayo alihudumu kwa muda wa wiki mbili. Baadaye alirejea tena Italia. Kifo chake mwaka jana 2021 mwezi wa 9, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga aliwaarifu mapadri, watawa na waamini kwamba hali ya Padri Timothy Mwanjonde si nzuri. Tena katika mkutano wa mapadri mwezi wa 12 mwaka jana, Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga aliwaarifu tena kwamba hali ya mgonjwa bado si nzuri. Shida ya uvimbe bandama ilishindikana kufanyiwa operation, akapata kansa ya damu ya kutibika.
Lakini madaktari walijitahidi kwa juhudi zao, ikashindikana. Alilazwa zaidi ya miezi miwili, alikuwa hospitalini na baadaye alitolewa hospitalini na kupelekwa sehemu ya matibabu ya mwisho. Alifariki tarehe 22 Januari 2022 saa 1 asubuhi. Padri atakumbukwa kwa imani, uvumilivu, upendo, ukarimu, upole, kujali wote na moyo wa utume. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuendelee kumwombea huyu baba yetu, mchungaji mwenzetu, Mungu aweze kumpokea katika makao yake ya milele. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, ulimjalia mtumishi wako Padre Timothy daraja takatifu alipokuwa hai duniani. Tunakuomba umjalie furaha za milele katika utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo, sura ya 12 aya ya 43 hadi 46. Yuda, kiongozi cha Wayahudi, alichanga fedha kwa kila mtu jumla ya drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana.
Pungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika, kinafurika. Hakika wema na fadhili, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa neno hayo. Neno la Bwana.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi atakufa kabisa hata milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alonipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunapokuwa katika mazingira kama haya na katika mudi hii, ni muda wa kumshukuru Mungu kwa maisha.
Kwa namna pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Timothy alipotujalia kwa uwepo wake katika dunia hii, kwa kazi zake zote alizozifanya. Ni kutokana na hilo vile vile tunaona kwamba maisha yetu ni safari. Safari hii tunaianza na kuzaliwa kwetu. Si safari tu ya kutembea, ni safari ya kujifunza, ni safari ya majiundo, ambapo katika hilo kwetu sisi Wakristo ni safari ya kiroho. Na kama safari ya kiroho, basi tunaona kwamba inagawanyika. Safari hiyo ambayo ni ya kiroho, ambayo ni ya kujifunza, ni safari ambayo kwanza tunabidi tujifunze mapenzi ya Mungu, kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni nani, muumba wetu huyu, na kumtumikia sasa inavyotakiwa katika maisha yetu, na kumpenda katika maisha yetu, na mwisho wakati kurudi kwake. Na ndio maana tunarejea sana katika sala yetu ya Baba Yetu. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Na kwa sababu hiyo tunajiona sisi ni wasafiri hapa duniani kuelekea mbinguni aliko Baba yetu. Ni safari hiyo ya kiroho. Lakini katika safari hiyo ya kiroho kumwelekea Mungu, tunafarijika sana pale ambapo tunasoma maandiko matakatifu, hasa Yesu Kristo mwenyewe anavyotuambia. Tumesikia Injili ya leo alivyosema. Alikuja lengo ulimwengu uweze kuokolewa, na amekuja duniani atimize mapenzi ya Mungu. Huyu Mungu Baba huyu anamkabidhi watu, na mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba hawa aliyokabidhiwa hata mmoja asipotee. Tumesikia katika Injili ya leo. Lakini pamoja na hayo yote, mapenzi ya Mungu, hawa ambao wanakabidhiwa kwake waweze kumtazama Yesu. Na wanapomtazama Yesu huyu, wasiishie kutazama tu, waweke imani kwake. Kwa hiyo kutazama na kumwamini. Sababu mtu anaweza kumtazama akaishia hapo hapo asimwamini. Kwa kumtazama na kumwamini. Kwa mapenzi ya Mungu Baba ambaye amemtuma mwana hapa duniani kutukomboa sisi, la kwanza asimpoteze yoyote yule aliyekabidhiwa. La pili, kila mmoja yule amwangalie, amtazame, alafu aweze kumwamini. Na pamoja na hayo yote, tunaambiwa kisoma katika Injili hiyo ya Yohane sura ya 14, msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandalia makao. Hii inatupa faraja kubwa sana tunapoadhimisha misa hii, sadaka hii kwa ajili ya Padre Timothy. Tumesikia vizuri sana historia yake, wasifu wake. Tumesikia tangu amezaliwa huko, majiundo yake kibinadamu, alafu baadaye kiroho anapobatizwa anaendelea na safari hiyo, anapata wito wa upadre, anaendelea na majiundo ya padre, anafikia daraja takatifu, anaanza kuwatumikia watu, anawatakatifuza hawa watu kwa sakramenti zake. Na baada ya hapo tunaona mwishoni hasa ufupisho wa maisha yake haya, fadhila zile ambazo zitatufanya tuweze kumkumbuka: upole, unyenyekevu, kutii na mambo mengi ambayo yamefanya aweze kusafiri vizuri katika safari hiyo ya kumwendea Mungu, kumjua Mungu, kujifunza mapenzi yake, na kutokana na hiyo kumpenda ili aweze kumtumikia inavyopasa. Na baadaye leo amemwita. Na tunaona katika safari hiyo sasa si swala la kuondoka tu kwenda tu, kumbe ni safari ambayo lazima tuweke alama katika maisha yetu. Alama hizi kwa mfano tunapomuona Padre Timothy ameacha alama hizo, unyenyekevu. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa anafikika na wale kondoo aliokabidhiwa aweze kuwahudumia. Kwa hiyo alifikika. Alikuwa sio mtu wa kukasirika, kukemea ovyo ovyo tu, ila alikuwa ni wa kufikika, Na kama mtu anafikika, maanake anasikiliza. Kama anasikiliza, basi huyu ni mtii vile vile. Na vile vile anaweza akatoa mafundisho ambayo yanaweza kumfanya yule anayefundishwa aelewe mapenzi ya Mungu yanavyotakiwa. Kwa sababu hiyo, tunapomwaga Padre Timothy katika safari yake ya hija hapa duniani, katika safari hiyo ya maisha ya kiroho, tunakumbuka hayo yote, lakini vile vile tunaona kabisa kwamba tunamisi kibinadamu, tunamisi rafiki ambaye tuliweza kuongea naye, kuwa karibu naye, tunamisi ndugu yetu ambaye tulikuwa naye, na hakuna mwingine ambaye atakuwa Timothy kama yeye. Lakini pamoja na hayo, tunamisi yule ambaye ametakatifuza watu, yule ambaye ameunganisha watu. Tunamisi yule ambaye pamoja na hayo yote amekuwa ni mhubiri kwa watu wale waliokabidhiwa. Na mahubiri yake si tu maneno, bali ni maisha yake. Ndio maana tutakapokuwa tunasema buriani Padre Timothy, ni swala ambalo sasa linaturudi sisi, tunakuweje katika maisha yetu, tunabaki tunafanya nini? Cha kwanza tunaenzi yale ambayo ameyafanya yeye katika maisha yake, na sisi tunapoenzi tunaangalia sisi tuko wapi na namna gani tunashirikiana katika maisha yetu na namna gani tunafikika na watu ambao wana shida na sisi. Fadhila kubwa hiyo ya unyenyekevu ni muhimu sana katika maisha yetu. Yule ambaye ni mnyenyekevu ni yule ambaye anajitambua kwamba yeye ni nani, ni binadamu, na kama binadamu anajua kabisa kwamba yeye peke yake hawezi akajibu kila kitu na mahitaji yote, anahitaji wengine. Wengine hawa anaowahitaji katika maisha yake, na itamfanya yeye au itamlazimu aweze kutengeneza ile hali ya usikivu, asikilize wengine wanasema nini, na kama anasikiliza wenzake wanasema nini, ushauri mbalimbali, maelekezo mbalimbali lazima yatakusaidia wewe kuweza kukua kiroho na kibinadamu. La sivyo, kinyume chake ni kiburi. Kiburi ambacho hutaki kusikiliza chochote ambacho wenzako wanakuambia, na matokeo yake unafunga milango yote na huwezi kuongea na yoyote, unakuwa kila kitu, na utakalolisema unaona la kwako ni lenyewe. Na hii ni kinyume sasa cha unyenyekevu. Kwa tunajifunza kwake, na anatufundisha mwili wake uko pale kwamba tu wasafiri katika dunia hii, na tunaposafiri katika dunia hii tujifunze kuweka alama, kwa sababu mwisho wakati sisi sote tutamfikia Mungu, tutamfikia Yesu Kristo ambaye tunamtumikia. Na ndio maana tunaambiwa katika somo la pili, Paulo anawaambia hawa Thesaloniki, ilibidi mfahamu habari za waliolala, na wakati huo huo wamelala usingizi huo ambao hauna ratiba. Ni neno lingine la kifo, na tunaambiwa kabisa kwamba mwisho wakati hakuna atakayekuwa wa kwanza, wote tutakwenda pamoja kumlaki Bwana. Na Paulo mwisho anasema kwamba tufarijiane kwa maneno haya yaliyoandikwa. Na wakati huo huo tunakumbushwa katika kitabu cha pili cha Makabayo kuombea wale ambao wametutangulia. Timothy amefanya mengi katika safari yake, lakini ilikuwa bado binadamu. Pengine kuna kitu ambacho alishindwa kutimiza. Ndio maana tunamwombea, na sala kuu kumwombea aliyetutangulia ni misa takatifu. Na katika hili Mtakatifu Monika alipokuwa katika hali mbaya anaumwa, alitoa wosia kwa watoto wake na Agustino.
Akawaambia kabisa kwamba mimi ninapokufa mwili wangu mnaweza mkauzika popote pale, lakini naomba sana mnikumbuke katika altare ya Bwana. Kwa tunao wajibu huo wa kuweza kuwaombea wale waliotutangulia, lakini pamoja na kuwaombea hao, sisi wenyewe kujiandaa vizuri katika hija yetu, kuto kujisahau. Ndio maana anatufundisha pale, yuko pale leo hii yeye yuko pale, kesho nitakuwa mimi na mwingine atakuwa hivyo hivyo katika safari hii. Na kwa sababu hiyo tusijisahau katika safari hii, tukamsahau Mungu. Maisha yetu hayana maana bila kumhusisha Mungu, bila kuwa naye katika maisha. Timothy alienda katika masomo hayo na alienda Italia kwa ajili ya kazi zote hizo alizozifanya akiwa na matumaini makubwa, lakini mapenzi ya Mungu yako pale pale. Na ndio maana wakati mwingine hata tunapoomba lazima vile vile tujikumbushe kwamba tunapomaliza tuseme mapenzi yako yatimizwe. Hata kama tunaumwa kiasi chochote kile, tuseme kwamba nataka kupona, naomba uponyaji, lakini mapenzi yako yatimizwe. Sasa ndio tunavyosali katika sala ya Baba yetu kila wakati. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapokusanyika jioni hii katika misa takatifu ya kumwombea Padre Timothy aliyefanya kazi yake ya utume inavyotakiwa na inavyopasa, aliyemtegemea Kristo, tunamwombea amkute huyu aliyemtegemea, hakimu mwenye haki, na ampokee katika makao yake ya milele na amhesabu katika kundi la watakatifu. Sisi tunaobaki kama wasafiri ambao tuko katika hija hii, tusijisahau kuweza kuwa karibu na Mungu, tumuhusishe katika kila jambo, na tujue kwamba maisha yetu yana maana tu tunapokuwa naye, la sivyo maisha yetu hayana maana yoyote. Mungu anatoa maana makubwa katika maisha yetu tunapokuwa naye na tunapomtegemea yeye, na kila mara tunapo jitahidi katika safari yetu hii ya hija kumjua, kumtumikia na kumpenda siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuweze kukiri ile imani ambayo Baba aliweza kuitangaza kwa watu waliokabidhiwa na akaweza yeye mwenyewe kuiishi. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akavaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake.
Kwa ajili ya ndugu baba, mama na dada yetu, e Bwana, Umuondoe katika giza la mauti na kumwingiza katika nuru ya ufufuko wako, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha ndugu yetu, uwatulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, e Bwana, uwahurumie, uwajalie kupumzika kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, e Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu katika mazishi haya, utujalie kudumu siku zote katika neema, ili siku unapotuita tuweze kupokelewa nawe, e Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kwa kumbukumbu na kumwombea ndugu yetu kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue, na tunapoona mkate utujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, e Bwana.
E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka kutoka wafu kwa utukufu, uko sasa pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru, uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu ndugu yetu, baba yetu Timothy tunayemsindikiza leo uzima wa milele, wewe unayeishi na kutawala pamoja na Baba daima na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, mtumishi wako Padre Timothy alitoa huduma takatifu kwa uaminifu hapa duniani. Tunakuomba umwezeshe kwa ajili ya sadaka hii ayaone wazi siku zote yale aliyokuwa akiyashughulikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
La kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri linaangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa milele wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, waimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Timothy uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na ukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo unitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo unifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, tumepokea sakramenti yenye kuleta uokovu. Tunakuomba kwa huruma yako umwezeshe mtumishi wako Padre Timothy afurahi kuyaona wazi huko mbinguni yale mafumbo aliyokuwa akiyahudumia hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Tutakuwa na wazungumzaji wachache sana na watazungumza kwa kifupi kabisa salamu zao za rambirambi, na hivyo bila kupoteza muda namwalika ndugu Peter Mwambuja aje azungumze kwa niaba ya waamini walei wote. Naomba dakika moja tu inakutosha kutoa salamu hizo za rambirambi. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu Musomba, Baba Askofu Mchamungu, Baba paroko, mapadre, watawa na ndugu zangu walei, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza poleni sana kwa msiba wa mpendwa wetu Padre Timothy Mwanjonde. Binafsi nazungumza kwa niaba ya walei, lakini naomba niseme kipekee nimeambatana na wenzangu ambao tumesoma na Timothy kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita seminarini. Kwetu tumeguswa na msiba sana kwa sababu Timothy alikuwa ni mtu wa kipekee. Ulikuwa huwezi kujua kama amekasirika, wakati wote anatabasamu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye wakati wote anatufariji na kututia moyo. Kuna nyakati msiba ukitokea kwa unadhani ni msiba tu, lakini unapofika unakugusa kwa karibu namna hii, huwa tunaanza kupata hofu. Sisi binafsi tunasema utukumbushe kwamba sisi hapa duniani wasafiri, hivyo tunapaswa kuwa tayari wakati wote. Tukiwa tunamwombea mwenzetu ambaye ametangulia, basi na sisi tujiweke tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Na baada ya yeye tutamkaribisha Mheshimiwa Padri Adolf Minga. Yeye atawakilisha makundi matatu. Atazungumza kwa niaba ya mapadri walioko hapa na mapadri wote tuliomfahamu Timothy na ambao tumehudumu naye na kusoma naye, lakini pia atazungumza kwa niaba ya wahudumu wa Baraza la Maaskofu, mahali ambapo tumesikia katika historia yake alipita kwa muda mfupi, na pia atatoa neno kwa niaba ya Jimbo Katoliki, Jimbo Kuu la Mbeya. Karibu Padri Minga.
Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, mafrateli na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Basi nianze kwa kusimamisha baadhi ya makundi ambao wako hapa kabla sijaongea neno fupi kama nilivyoambiwa na Baba Musa. Kwanza kabisa naomba niwasimamishe waumini wote wa parokia ya Mtakatifu Yuda Tadeo wa parokia hii takatifu. Naomba msimame waumini wote. Asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi. Naomba niwasimamishe wazawa wote wa Jimbo Kuu la Mbeya. Asanteni sana. Naomba niwasimamishe ndugu na jamaa wa ndugu yetu Padre Timothy Mwanjonde ambao wanaishi Dar es Salaam na sehemu nyingine ambapo wamefika hapa. Naomba msimame. Naomba niwasimamishe mapadri wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba niwasimamishe mapadri wote pamoja na ndugu na jamaa wanaotoka Seminari Kuu ya Segerea. Naomba niwasimamishe mapadri wote wa Jimbo Kuu la Mbeya. Naomba niwasimamishe watawa wote wa Jimbo Kuu la Mbeya. Naomba niwasimamishe watawa wote wanaofanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naomba niwasimamishe watawa wote ambao sifahamu mashirika yao. Naomba nisimamishe mapadri Wote ambao tunafanya nao Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa marudio, lakini kwa sababu ya umuhimu, naomba niwasimamishe wanakwaya wote walioimba kwaya leo. Asante sana. Naomba niwasimamishe wanahabari wote ambao wapo, naomba tu mpunge mikono kwa sababu wengine mtakuwa mmesimama. Asanteni sana. Naomba niwasimamishe wale wote ambao sijawataja kwa namna yoyote ile. Kuna watu sijawataja kwa sababu najua wataongea mwishoni, kumbe watajitambulisha wenyewe. Basi kwa niaba ya Jimbo Kuu la Mbeya na kwa niaba ya Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, napenda nichukue fursa hii kuwashukuruni nyote ambao mmeweza kuhudhuria katika misa hii. Asanteni sana. Najua unapofiwa na mtu ambaye mmesoma naye darasa la kwanza mpaka mwisho huwezi kuwa mwongeaji sana, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe ndio umefiwa. Naomba niishie hapo, asanteni sana.
Basi baada ya wino hilo, tunakupa pole Padre Minga, tunafahamu umekuwa naye mpaka ushemasi Segerea. Basi tunaomba tupate neno kutoka kwa Baba Paroko mwenyeji wetu, atupe neno la shukrani na neno lake la buriani. Karibu Baba Paroko.
Kristo tumaini letu, Kanisa la Kisinodi, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Chancellor, mapadri wote mliopo hapa, shemasi, masista, maseminari wetu, mafrateli, ndugu jamaa na marafiki wa mpendwa padri wetu Timothy, waamini wote mliopo hapa na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Neno nilionalo la shukurani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ametupa uhai na tunamshukuru kwa zawadi ya uhai pia aliyomjalia baba yetu mpendwa Timothy. Na basi safari yake ya hapa duniani imefikia leo, ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kumwombea, lakini na sisi tukijua kwamba safari yetu bado inaendelea na iko siku moja na sisi tutakuwa katika hali kama hii, yaani ya kifo. Kumbe basi tuendelee kukumbushwa kwamba kifo kipo na tujiandae kila wakati. Niwashukuru mababa askofu kwa siku hii ya leo ambayo basi walikuwa na majukumu mengi, wakaona ni vyema pia wafike ili tusali pamoja nao. Naomba tuwapongeze kwa hilo. Niwashukuru na mapadi wote, masista na wote mliofika hapa. Neno moja hata nizunguke namna gani, ni kusema tu tunashukuru, tunashukuru. Na kwa kuwa tumefika hapa kwa lengo la kumwombea mpendwa wetu, basi kila mmoja aondoke na wazo la kuendelea kumwombea na kujiombea sisi wenyewe, ili basi siku moja tuweze kufika huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani.
Basi mwishoni namkaribisha Mhashamu Askofu Henry Mchamungu kwa neno la buriani. Karibu Baba Askofu.
Mhashamu Askofu Stefanos Musomba, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadri na shemasi, waheshimiwa watawa, wapateli na ndugu wapendwa waamini, tumsifu Yesu Kristo. Basi Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yudas Thaddaeus Ruwa'ichi anatoa salamu za pole kwa Askofu Mkuu wa Jimbo la Mbeya kwa kupoteza padri wake. Pia anatoa salamu za pole kwa jimbo zima la Mbeya na familia alipozaliwa Padri Timothy ambaye tumemsikiliza kwenye ibada hii ya misa takatifu. Anaahidi kuendelea kumwombea padri ili Mwenyezi Mungu amkaribishe katika ufalme wake wa mbinguni. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Sasa kabla hatujapata baraka ya mwisho kuhitimisha misa yetu na baadaye sala ya buriani, pate ratiba fupi ya kinachofuata, kwamba mwili wa mpendwa wetu utarudishwa airport kwa ajili ya taratibu za kuusafirisha, na tunatarajia safari itakuwa kesho saa 7 mchana kwa shirika la ndege la ATC na kufika kule Mbeya majira ya saa 9, na baadaye saa 11 jioni katika kanisa kuu la Mtakatifu Antonio Padua patakuwa na misa maalumu ya kijimbo ya kumwombea mpendwa wetu, na siku ya Alhamisi saa 4 kamili kutakuwa na misa ya mazishi katika kanisa la Hija la Mwanjelwa pale Mbeya mjini, na baada ya hapo itafuata maziko ya mpendwa wetu. Na kwa sasa tutakapokuwa tunapata nafasi ya kufanya heshima ya mwisho, tutainamia tu picha yake na jeneza lililobeba mwili wake, na tutafungua na kuangalia sura yake ya mwisho. Baba Mhashamu, karibu kwa baraka ya mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilisimama kwa sababu ya aliposema nimesahau kusema mimi mzao wa Mbeya, nafanya kazi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hauna kwa namna pekee basi niseme pole sana kwa yote yaliyotokea kwa msiba huu. Peleke salamu zangu za dhati kabisa kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na mapadri wote na waumini wote wa Jimbo Kuu la Mbeya. Msafiri salama na Mungu awasimamie katika yote.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.
Ndugu zangu, leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utawekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaochipuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Kwa kuomba, Ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote milele.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Basi wataanza maaskofu wetu kufanya heshima zao za mwisho, wakifuatiwa na mapadri. Tutaomba mapadri baada ya kutoa heshima za mwisho tusalie hapa ili baadaye mwishoni wakishamaliza waumini wote tuweze kumsindikiza mwenzetu kwenye gari. Baada ya mapadri watafuata watawa na baadaye waamini wote.
Kichwa kinakaa mbele. Nanyanyua juu sana. Alafu anavuta ile.